Wanaochukiliwa kwenye nafsi yako ni wapi? Ni wale wanaoswali swala tano kwa siku au ni wale wanaovuta bangi na kulewa? Wanaochukiliwa kwako ni wapi? Ni wale wanawake wanaotembea nusu uchi ama ni wale wanawake ambao wanaojistiri? Wanaopendwa kwako ni wapi? Ni wale wanaume waongo au ni wale wanaume wa kweli? Wanaopendwa ndani ya nafsi yako ni wapi? Ni wale wanafunzi wanaosoma dini ama ni wale wanaosoma elimu za kawaida? Unaowapenda ni nani? Bila shaka, ikiwa kwamba utakuta mapenzi yako yako kwa wale ambao Allah hawapendi, basi wewe hauna mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama mapenzi yako ni kwa wale wanaopendwa na Allah, bila ya shaka hii ni alama ya kuwa unapendwa na Allah. Anasema Allah ndani ya Qur'an, qul, sema ewe Mtume, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema ikiwa kwamba mnampenda Allah nifateni, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Kupenda kheri na watu wake ni alama ya kukuonesha kwamba wewe unampenda Allah na Allah anakupenda. Imamu Shafi'i rahimahullah anasema uhibbu salihina walastu minhum, na wapenda wema hata kama mimi siko miongoni mwao, na wachukia waovu, huenda hata inawezekana twafanana nao. Baada ya kupenda wema, kupenda mema. Ukionekana unapenda mema na nafsi yako inapenda mema, na kwenye mapenzi yako kuna mapenzi ya wema, hakikisha kama haya mapenzi anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala.